Ramadan. Kutana na Alwiy Muhanna katika mazuri ya Ramadhan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala awqati Ramadan ala ghayrihi min al-azman wa anzala fihi al-Qur'ana hudan wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ni siku nyingine tena, hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na uzima na afya njema, tukawa tunaendelea kuitekeleza funga hii ya mwezi mtukufu Ramadhani kwa usawasawa pasina ikhtilafu yoyote. Ni jambo kubwa hili ndugu zangu katika imani. Ahlan wa sahlan wa marhaba, niwakaribishe katika kipindi chetu hiki cha Mahasinu Ramadhan, tukiendelea kukumbushana mazuri pia kupeana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na leo hii ndugu zangu katika imani, ningependa kuzungumzia ukumbusho kuhusiana na kiungo muhimu katika kuitekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiungo ambacho ni nia. Kama wanazuoni wanavyotuambia, an-niyya lazimatu li sihhati as-sawmi biittifaqi ahli al-ilmi, kwamba nia ni lazima ili somu yako ipate kusihi, basi kuitilia nia ni lazima kama walivyowafikiana ahlul ilmi, wanawazuoni. Na as-sawmu ibada, funga ni ibada kama zilivyo ibada nyingine, kama ibada ya sala. Unapotaka kwenda kuswali, basi sharti utie nia. Hivyo hivyo katika ibada ya funga. Wala tasihhu al-ibada illa binniya, haiswihi ibada yoyote isipokuwa ni kwa kuitilia nia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri anaposema, innamal a'malu binniyat, hakika amali zote huenda kwa kutiliwa nia, kama vile amali ya ibada ya sala, hivyo hivyo amali hii ya ibada ya funga inatakikana ili ipate kuswihi ibada hii ya funga, basi ni kuitilia nia. Lilasafi shadid, kuna baadhi ya watu hawachukulii uzito jambo hili la kutilia nia. Wengine wanaghafilika nalo, wakiamka na saumu zao. Lilasafi shadid, wanajiona wako sawa, lakini hali ya kuwa saumu zao zina mapungufu makubwa kwa kuacha kiungo kikubwa ambacho ni nia. Na hapa kidogo kuna ikhtilafu kwa wanazuoni kwa namna gani tunapasa kuitia nia. Imam Malik na Imam Ahmad katika moja ya riwaya zake mbili wasema kwamba waweza kuitia nia kuanzia usiku wa kwanza wa kuamkia somu ya kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukatia nia ya jumla kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, na ile nia ikawa imeswihi, na saumu nyingine hizo ukawa unazifunga tu pasina kuzitilia nia. Lakini upande wa pili kwa Imamu Shafi'i msimamo wake umekuwa ni tofauti, na ndiyo madhhabu ambayo tunayafuata. Imamu Shafi'i yeye katika msimamo wake asema, wala yajuzu li ahadin siyamu fardhin min shahri Ramadan, wala haijuzu kwa mtu yoyote kufunga faradhi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, wala nadhirin, wala kufunga nadhiri, wala kafara, wala kufunga somu ya kafara. Mathalan, ulifanya makosa ukafanya jimai mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukawajibishwa kafara la kufunga miezi miwili, siku 60, miezi yenye kufatana. Basi funga kama hii, anasema Imamu Shafi'i, haijuzu illa an yanwiya siyama qabla alfajiri, isipokuwa mtu ni anuie kufunga kabla ya alfajiri, na kitendo hiki ni kukifanya kila siku unapoamkia kuifunga ama kuitekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama funga ya nadhiri, ama funga ya kafara. Kwa sababu gani? Ala sabili almithali, kama vile tunavyoambiwa funga ni ibada na swala pia ni ibada. Leo hii hauwezi kunuia Kuswali swala ya dhuhuri za mwezi mzima, ukawa wewe kazi yako ukienda msikitini ni kuitekeleza tu swala ya dhuhuri bila kuitilia nia, kwa kuwa kila siku ukienda msikitini lazima uitilie nia swala ya dhuhuri. Hivyo hivyo funga ambayo ni ibada, kila siku unapoamka kuitekeleza ile ibada ni ibada yake ambayo inajitegemea kwa siku kama hiyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kuitilia nia. Na muda wake ni upi? Ni kutilia nia usiku kabla alfajiri haijachomoza. Na hapa Imamu Shafi'i kategemea pia baadhi ya ahadithi ambazo zimekuja na zinatilia nguvu katika msimamo huu wa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la siyama liman lam yujma'i siyama min al-layl, hakuna funga kwa yule ambaye hatoikusanya funga yake usiku, bimaana kwamba hatoitilia nia wala hatoazimia kufunga kuanzia usiku kabla haijachomoza alfajiri, mtu huyo atakuwa hana funga. Lakini pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yubayyit siyama qabla tulu'i alfajri fala siyama lahu, yule ambaye asiyoilaza funga yake kabla haijachomoza alfajiri, bimaana kwamba kuitilia nia funga yake kabla haijachomoza alfajiri, basi mtu huyo atakuwa hana funga, amejishindisha njaa bila kula bila kunywa, lakini ikawa hana malipo yoyote kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, nia ni muhimu sana, ni kiungo muhimu ili kuitekeleza funga ya faradhi, lakini pia kutekeleza funga ya nadhiri, lakini pia kutekeleza funga ya kafara. Lakini katika funga za sunna hakuna ubaya wote. Ukiamka zako asubuhi na ukaona hali si nzuri, basi ukanuia funga yako kabla zawali, kabla jua halijapinduka, utakuwa funga yako haina matatizo, haina mushkeli yoyote. Na hili limethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya nyakati tofauti tofauti alikuwa akienda kwa wake zake, hapo ni asubuhi, akienda kwa wake zake akiwauliza kama kuna chochote katika chakula, akijibiwa hakuna, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka nia pale pale akisema, fa inni saimun, hakika mimi basi nimefunga kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo nia katika funga ya sunna unaweza kutia hata asubuhi kabla jua halijapinduka. Kwa hiyo funga ambayo ni ya sunna unaweza kutia nia asubuhi, lakini funga ambayo ni ya nadhiri na funga ambayo ni ya kafara na funga ambayo ni ya faradhi kama hii ya mwezi mtukufu Ramadhani, lazima tuitie nia katika muda wake, na muda wake ni kabla haijachomoza alfajiri. Usiku mzima unayo nafasi ya kuiweka nia yako kuitekeleza funga yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, nilipenda leo kushare pamoja na nyinyi ukumbusho huu kuhusiana na nia hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuwe ni wenye kuzikumbuka nia zetu, tuzitie nia katika muda wake, tusije tukawa tunazitia nia nje ya muda wake alafu tukawa tunaharibu saumu zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie funga zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tunakumbuka kuzitia nia katika muda wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie visimamo vyetu vya usiku na mchana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Mahasinu Ramadan.